Sana kwanza, by the way, kwenye show yetu, sio mara yako ya kwanza kuja hapa na
Yeah.
Nakuja.
umekuja mara kibao, tumejaribu kupiga story nyingi sana. Sasa hivi una kitu chako kinakuja kinaitwa Asante Singeli, project mpya nzuri sana. Of course baada ya kuanza kuiona inatembea kwenye mitandao ya kijamii nilivutiwa nayo.
Kweli.
Kwanza yeah, mimi nilivutiwa nayo.
Yeah.
Mimi sinajua wewe na wewe tuna bato, mimi na wewe tuna bato.
Hongera sana.
Kwa bato yangu hapa niko kazini, kwa nafanya kazi. Tukitoka nje tutabato.
Vita yetu ni kubwa sana.
Kubwa sana. Natamani kwanza kujua wazo la kuja na I mean hiyo kuja na idea ya Asante Singeli ilikuwaje, lakini pia kwa nini imefanyika mwaka huu, inafanyika mwaka huu tarehe 2?
Yes.
Kwa nini isingefanyika mwanzoni mwa mwaka au mwishoni mwa mwaka jana?
Mwanzoni mwa mwaka kabisa.
Unajua binadamu anakuwa na ndoto nyingi sana.
Yeah.
Mimi moja ya ndoto yangu nilizokuwa nazo, nilitamani siku moja nifanye show sehemu kama Dar Live.
Okay.
Nikafanikiwa nikafanya. Nikatamani siku moja nifanye show sehemu kama Taifa.
Yes.
Nikafanya. Nikaja kutamani siku moja nifanye, yani kuna maeneo mbalimbali ambayo yale ni mahususi kabisa, yale ambayo ni makubwa. Nishatamani kuna baadhi ya majukwaa nipande makubwa, yote nilifanikiwa. Ndoto zangu zikamia upande mwingine. Nikaja kutamani bwana, ndio naimba ndio, lakini ifike time Mheshimiwa Rais anijue. Yaani swala la kujulikana Mheshimiwa Rais ilikuwa ni ndoto yangu kwamba bwana, yani rais wa nchi ajue kuna mtu anaitwa Dullah anafanya kitu fulani, na nikafanikiwa.
Bwana rais wa nchi.
Sawa.
Okay.
Kwenye masuala mazima ya mtonyo, sawa, kilikuwa kipo kipindi mzee wangu naweza nikasahau labda tuseme 20,000 tu kwenye suruali, ila nikachanganyikiwa na nikalazimika nirudi nije kuifuata ili niweze kusurvive. Lakini imefika time pia najua kabisa kwenye suruali kuna milioni 4, na sina pressure, naingia benki natoa milioni 4 nyingine, naendelea na harakati. Kwa hiyo hizo hatua zote nilizopiga ni singeli mzee, sio kwa ujanja wangu, sio elimu wala nini.
Yeah.
Mimi la saba C mwanangu, mwalimu akiamua naingia darasani, akiamua ingi. Kwa hiyo ni singeli imenifanya vitu vingi, si unaelewa? Leo nimemjua Travela bibi hapa, mtoto mzuri, simnipe tu jamani.
No, yeah. Kama kawaida yako sema. Sasa sisi hatuwezi kukupa hiyo kwa sababu tabia yako tunaijua. Tabia yako wewe tunaijua, changamoto ni nyingi.
Oh yeah. Dullah amejaribu kuelezea na ameelezea kitu kimoja kizuri sana. Kama kijana unafanya mziki ama una hustle katika maisha yako, kuna kitu ambacho amekiweka hapa ambacho ni kikubwa.
Definitely.
Usikate tamaa, pambana, pambana, pambana mpaka yani kuna malengo fulani ambayo unataka kujiweka katika maisha na uhakikishe kwamba unafanyaje, unayafikia kwa namna moja ama nyingine. Alafu ukishafikia una set mengine, unaenda mbele zaidi.
Definitely.
Mimi nimeafikia kwa namna nyingine.
Hongera sana.
Hiyo moja nilishindwa.
Hiyo moja
Nimeshindwa. Hiyo si unajua mpaka wewe mtu fulani unaimba sana.
Ndio.
Kwa wewe ukajaribu kumchukua mganga wako ukamweka nyumbani.
Mwalimu.
Kaka yule sio mganga, unapomuita mganga nikawa namzalilisha. Yule ni mtaalamu. Sio yule mtu bingwa kabisa.
Sasa Dullah, 2025 hii unaenda kuandika historia katika muziki wa Singeli.
Tumalize.
Unaenda kufanya tukio kubwa tarehe 2 pale na kila mtu macho na masikio yapo huko.
Yeah.
Umeweza kuwakutanisha wasanii wa kuimba wengi. Kulikuwa kuna ugumu gani ama simu yako ilikuwa inaongea vipi ulipompigia Yes, unaenda kuwakutanisha.
Sijawakutanisha bado. Kwa akili za wasanii wanaweza hata wasije.
Wanaweza wasije.
Yaani ujue nilichokuja kugundua na kila sababu ya kuwaheshimu watu ambao huwa wanaandaa event.
Unaenda kuwakutanisha. Sawa sawa, kina Ray Jones, eh?
Yaani mtu kama Ray Jones bwana, shout out kwake.
Yeah.
Mtu kama The Boy Simple na muheshimu. Watu wote ambao zile ekaeka wanakutana nazo wakila shamanga, mtu kama ile Kazimoto. Bwana, msifanye masiala. Mimi mwenyewe hapa ninavyokuambia kichwa kinaniuma.
Kweli?
Yaani oya, wale ndio unatamani ifike time hivi ugaili sababu mambo yanakuwa mengi.
Yeah.
Ulishaye kuuguza mgonjwa wewe ulikosema bwana bora afe tu. Kwa unakuta na bwana jamani ipite tu kwanza hii. Sasa lakini ndio jambo lako umeshalianza.
Yes.
Uweze kufanyaje?
Kuliacha katikati.
Kuacha. Sawa sawa hapo wewe umeshanunua mbuzi vikolokolo vile bwana, inabidi ukaoge pale sasa hivi 7 mchana hivi. Kama hutaki basi kwa ukiangalia jambo lako acha nioge.
Unabidi uoge.
Na ndio mifano ambayo inauhalisia nayo.
Hivi saizi Dullah, mtu akikuuliza wewe, mtu anakwambia labda, yo Dullah, hivi muziki wa singeli ni aina gani ya muziki? Hivi utamjibu nini?
Muziki wa singeli na aina gani ya muziki? Muziki wa singeli ni aina ya muziki wa singeli.
Yaani singeli ni aina gani ya muziki?
Singeli ni aina ya muziki wa singeli, lakini pia singeli ni muziki wa nyumbani. Yaani muziki singeli ndio ninaweza kusema ndio identity ya nchi yetu.
Unaona mimi hapa leo nikipanda nikienda kwenye show, akipanda mtu labda akiimba Bongo Flava, mzee akitokea mtu maybe wa nchi jirani wala ashtuki, ni kitu ambacho wanakijua. Tena sana sana atasema tu Vanillah hapa hii nyimbo yake kinanda fulani hapa kimekosekana. Hata kurekebisha.
Ah, why Vanillah?
Sisi umeelewa? Ehe. Lakini ngoja ma producer mfano kama wa nani hao? Wa nje, mfano producer gani wa nje mkali?
Nani Dr. Dre, Timberlake.
Mfano Dr. Dre ana uwezo wa kurekebisha nyimbo ya Alikiba. Akasema kana kinanda hapa kingepiga hivi, hawezi kurekebisha mdundo wangu. Yaani Sondo tulipangilia Sondo studio.
Eh?
Ah, yeye mwenyewe kwanza anabaki anashangaa kitu gani hiki? Hii speed sio kawaida.
Acha.
Kwa hiyo maana yake ni kwamba sio kama Bongo Flava muziki mbaya, lakini wana sababu, wana kila sababu ya kutia nguvu kwenye muziki wetu. Nilimsikia bwana BN juzi aliongea.
Yeah, true.
Nilimpenda sana mshikaji. Mimi jamaa nilikuwa simfuatilii sana, lakini baada ya kuona zile kauli zake, yani mtu kutoka nje afu anathamini Singeli, nilipenda sana.
Nalogea kuhusu wivu, yeah.
Sana sana. Kwa hata wasanii wa Bongo Flava ni washauri kaka zangu, yani mfanye mnavyofanya, lakini Singeli ni kitu ambacho hakikwepeki, sababu tumeshafikia hatua ambayo tuna kila sababu ya kuheshimika, tuna kila sababu ya kuwafanya na nyinyi pia muongeze nguvu kwenye Singeli, sababu mfano mimi binafsi, sawa, hizo show unafanya, uko trending YouTube unakaa namba 1,
Okay.
Yeah.
au wasanii wakubwa na waeka namba 2 3 huko mbele wanaendelea. Nina magari mengi mengi kama nyinyi, nina mkasi yule pale, yani niko vizuri.
Speaking of Mkasri.
Hapo hapo kwenye mkasiri.
Niko vizuri.
Na.
Ya, nitawalika.
Kasri.
Yeah.
Na mimi niwaalike kweli.
Hey. Ama.
Kwa kweli, inabidi tualike.
Lakini
Nitawalika.
Tunashukuru.
nani Lesa huo mkasiri.
Ila Kikeke simtaki.
Ah, kwa sababu ana kasiri lake.
Tutakuwa tuna battle sasa.
Okay. Nachotaka watu pia Dullah, watu wanataka wajue kweli kweli. Hivi ile kasiri, ile ule mjengo, ile ghorofa ni la kwako, umejenga, umelinunua au umepanga?
Ghorofa.
Hapo hapo. Mimi napendaga maswali kama haya. Ilivyo unaona mimi mtu fulani kwanza katika maisha yangu sijawahi kufeki.
Yeah. Yeah.
Ndio maana mimi nakwambia ukivua t-shirt utakutana na chale nyingi tu. Sio, unaelewa vizuri. Mimi nimenyooka sana bwana Travel. Kwa hiyo kilichopo mimi pale nimepanga. Lakini sio kama sina hizo process za kujenga.
Okay.
Process zipo, yani nilisema tu mimi nataka kwanza nitimize kwanza gari ngapi?
Okay.
10. Ndio nianze kujenga. Kuna gari ya pili,
Sawa sawa.
Na ndo dream yako.
Una gari ya pili sasa?
ya na noa ya tatu, ya nne, ya tano. Hata nikifika 5 kidogo naweza nikaanza na msingi. Sio, unaelewa vizuri?
Sawa sawa, sawa sawa.
Kwa hiyo mimi ndo aina ya maisha ambayo nimejipangia. Pale nimepanga, ila kodi naolipa pale nikimpa msanii wa Singeli anajenga.
Kwa mfano mpe msanii gani?
Hasa kwa nini kama
Yaani kwa mfano mpe msanii gani? Meja Kunta.
Yani kitu ambacho ukijui Traveler. Mimi siongei labda mimi ni mtu wa utani of course, ila
yeah.
Kwa tukiacha utani.
swala yani tukiacha utani, swala la mimi kuwa na hela kuliko msanii wote wa Singeli, hilo sio utani.
Wala mtambuka.
Ndio maana wana uwezo wa kusema tu bana mimi nina hela, mimi hivi. Hawezi kusema mimi nina hela kuliko Dullah. Si unaelewa? Ndio bana mimi naimba ndio, lakini waweza bana mimi naimba labda kuliko fulani. Kwa wataishia kusema bana mimi nina hela, mimi hivi, lakini bro mimi nakwambia ukweli.
Sasa mbona unasema pia hata Meja Kunta zipo, kwa sababu sometimes sasa hivi anapiga show kwa dola na kwenda nje kama Machina huko wapi. Dullah, show zako tu ni za Songea, Ruvuma.
Kaka nisikilize, niseme kitu kimoja. Mimi sitaki kumuongelea Meja. Nimeona wiki hii wanamuhoji sana.
Okay.
Wananitagi sana watu. Meja alikuwa anaongea.
Yeah.
Hata Meja kuna namna ananikwepa. Kuna namna swali likika vibaya ananivaa, sinaelewa. Yule mimi ni kijana wangu.
Yeah.
Sawa. Ehe. Hata isho nilitamani sana ashiriki.
Na nilikuwa nakuja kuuliza huko kwa nini yeye hajashiriki. Kwa mfano yeye mzee wa Bwaxi pia sijamuona.
Nani niliambia yes. Mchini
Mzee wa Bwax yupo. Nisikize bwana Traveler. Bwax yupo.
Bwaxi yupo, mbona jina lake sijalisikia?
Meja, ngoja. Meja nilimtafuta mimi mara ya kwanza, nilimpigia simu akapokea. Inakuwaje shwari bwana Dullah hapa? Kama kawa bwana, nipo kwenye kelele, na ni kweli alikuwa kwenye kelele, wala simlaumu. Akatoka kwenye kelele. Mara ya pili nilipopiga akapokea mwanamke. Unajua Alidi bwana.
Ukaona hizi dharau hizi.
Alidi jana vituko. Mimi namuelewa ule, yani katika vijana ambao naambia kabisa mwanangu una kisirani kibaya sana. Naambia Alidi una kisirani sana mwanangu.
Ndio.
Alidi mtu fulani ana kisirani kisirani. Yaani Meja na michezo ya kususa susa.
Oh.
Meja ukimkera saa moja, 1:30 kasha kublock kila sehemu. Yaani Utamtafuta mpaka utajua hivi mimi msanii shabiki. Mbona sioni chochote kuhusu Walidi? Kwa hiyo Meja ni mtu fulani anapenda sana kuzira.
Okay.
Okay.
Mimi nilipomtafuta kweli nikamwambia bwana na show yangu. Sijaanza hata kuongea, akasema bwana nitakupigia. Nikampigia meneja yake Waso.
Wasowiso.
Uzuri mimi Waso mwanangu. Waso nyuma huko alishanitendeaga sana wema.
Yeah, way back.
Kuna siku naomba nimpe maua yake.
Yeah, na nakumbuka kuna siku uliposti.
Kuna siku niliumwa pumu mimi. Mimi nasumbuliwaga na pumu.
Okay.
Waso Iso aliwasha gari akanichukua hadi hospitali. Imagine ndio kipindi ambacho kile ndio mimi na Meja yani tunavutana, nikatia ngoma hii nimeweka ngoma hii.
Nginga.
Yaani sawa sawa hapa niseme hii yani. Yaani Babtale labda je amfuate Harmonize. Waende hospitali. Unaweza wanamtibia enda kumuua. Lakini Waso hizo anaga. Yeye anaamini yeye Dula mwanangu. Kwa hiyo ni mtu ambaye sina shida naye. Hata kwenye hili nilimwambia bwana Waso nimempigia dogo.
Okay.
Simpati, inakuwaje? Waso akaniambia da bwana nyinyi malizeni wenyewe na Meja mnajua na wenyewe.
Mnajuana.
Nikamwambia kwa tulikofikia hapa hatujuani, show kesho kutwa. Tunajua show kesho
Shoka shoka.
I like that.
kutwa.
Kama tumefikia hapa hatujuani.
Hatujuani.
Tulipofikia uone kama mimi ndo namjua. Anajua.
Hakuelewi yeye.
Yuko wapi mimi nifanye nini?
Nimtafute.
Nimshirikishe kwenye ile sababu ukitaja Singeli kiukweli kabisa, A list ya Singeli Meja yupo.
Kweli.
Yeah, Meja yupo.
Meja yupo naam.
Meja ni msanii mkubwa sana wa Singeli.
Kabisa.
Sawa. Mimi unaona hizi kelele na hizi ninavyoataki ataki ni utaratibu wangu mimi nilojitengenezea, lakini najua uwezo wa Meja Kunta, najua uwezo wa Bwaxi, najua uwezo wa D-Voice,
Mbwembwe. Oh yeah.
Yeah.
najua uwezo wa wasanii wote wa Singeli.
No yeah.
Hata mimi msanii wa Singeli ukiwa nimekaa hapa siku labda na naongea hata vibaya, mimi nipigieni simu, mimi ndo mambo niyapendayo. Si unaelewa?
Ah, michezo uipendayo.
Sijawahi kukasirika. Kwanza mimi napenda eka eka kwa sababu game inapenda spotlight.
Yeah, kabisa.
Oh yeah.
Game ukijifanya imepoa eti hamna mtu anafuatilia. So unaelewa? Eka eka za kwenye mitandao, eka eka za kuvutana vutana, labda wewe umemtuka na labda haipa huyu imekuwa hivi, bro. Unakuwa hapa. Hii inawapa faida vijana wajui.
Yeah.
Unakuwa
Hapa juu.
Mbona si hatutukanani na tuko hapa?
na ndio maana nisikize, na ndio maana hata mimi unaona mimi hata ukiona si Jux labda mpaka anasema Jux, ukiona mtu labda kama Billnass kanizingua nimemwataki, nenga anavyonijibu na kaa level ile mzee.
Yeah. Yeah.
So unanielewa? Ndio muziki ulivyo ndugu.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.